Uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen anasema serikali imeanzisha mazungumzo yaliyoadhamiriwa kuikwamua kiuchumi kampuni ya ndege ya Kenya Airways na kuiwezesha tena kuanza kujipatia faida.
Murkomen ambaye alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu barabara leo alisema licha ya matatizo ya kifedha yaliyokithiri katika kampuni hiyo, ingali katika nafasi bora katika kanda hii kwa kuifanya Nairobi kuwa kitovu cha uchukuzi wa angani na hivyo ni jukumu kuhakikisha kampuni hiyo inarejelea hali ya kawaida ya biashara.
Another one in Mombasa, which I went there and I saw it's ongoing.
Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen leo alifika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu barabara na hapa akaweka bayana mipango ya serikali kutafuta washirika kwenye mikakati yake ya kuinua kampuni ya ndege Kenya Airways kutoka kwenye lindi la madeni na hasara, huku akisisitiza kwamba serikali haitasalia kimya huku kampuni hiyo ikiendelea kuangamia. Murkomen alisema wizara yake ina mipango ya kubuni mbinu za kushughulikia madeni yake, kuhakikisha kuna usimamizi mwema na kutatua matatizo yanayowakumba wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Airways.
The two things that have brought the biggest problems to KQ, and I don't know whether you'll be able to deal with, the contract, the MOU with the Royal Dutch Airlines. Something that does not make sense to anyone in the aviation industry. The still continues to bog down Kenya Airways.
If you remove the Kenya Airways debt and put it aside, which is an old debt, you put it aside and run Kenya Airways as it is at the moment, it is profitable. To get more equipment to service the routes that they need to service. The problem is it can't do this because it inherited a huge debt, which is 1.5, almost 1.6 now, stands at $1.6 billion. If you remove that one from them and we find a ways of doing so, the Kenya Airways as a company can be very, very profitable. And it plays a very critical role in our economy. How to remove that is the conversation. The conversation we have is how do you deal with that? Do you get a strategic investor? What will government do? You will see a cabinet decision coming out of the policy proposals we are going to give as a ministry in another maybe a month or so. We have the government itself, and we committed ourselves before elections that in 1.5 years we will have put in place measures to ensure that Kenya government can no longer subsidize Kenya Airways.
Wakati huo huo, Murkomen amesema serikali inafanya mipango ya kuweka huduma za sekta ya uchukuzi kwenye mtandao, huku akikariri kwamba kwa sasa hakuna barabara mpya itakayojengwa hadi pale miradi ya ujenzi na ukarabati wa kilomita 10,000 za barabara kote nchini zilizoanzishwa mwaka 2013 utakapokamilika.
Can we construct new roads? No. Until we complete this one, we cannot construct new roads unless, there's a caveat to that, unless those roads have been done with the support of development partners, giving us other resources over and above what we needed to work on completing the existing roads.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.